Kwa hiyo naitwa Mr. David kutoka jamalife. Hapa naenda kuelezea stage ya kwanza katika jamalife ambayo yenyewe itakuwa inahusisha watu sita, na utaimalizaje, mtashirikiana vipi na memba wako uliowaadi ili muweze kumaliza stage ya kwanza. Kikubwa cha kuzingatia ni kwamba jamalife inafanya kazi kwa kushirikiana. Yaani unapoingia kwenye jamalife ujue utakutana na timu ambayo mtashirikiana ili wote muweze kufanyaje, kufikisha malengo. Sasa mimi unavyoiona hii chain hapa inaonekana vizuri, hii chain yote unayoiona hapa, hii ndio utakayokuwa unaitumia wewe kadiri siku zinavyozidi kwenda, watu itakuwa huo unawajaza mpaka inaisha. Sasa nije nikuelezee stage ya kwanza yenye watu sita. Fanya hivi. Hii hapa ndio itakuwa stage yako ya kwanza ambayo itakuwa ina watu sita. Umeona? Sasa wewe uliyejiunga utakuwa upo hapa juu. Huyu ndo wewe umejiunga, upo hapo juu. Utakapoanza kuingiza watu wako sita, huyu hapa atakuwa namba 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hao watu sita watakuwa wameisha, utamove utaenda stage ya pili. Sasa tunavyoangalia bwana, ujue kumshawishi kila mtu, bado wengine wanajua labda ni utapeli au ni nini. Watu sita yani bado watu hawajaelewa vizuri. Watu sita ni kazi ngumu sana kuwapata. Kwa hiyo ili twende na ushirikiano niliyokuambia, unafanya hivi. Katika watu sita ngoja ni walebo. Huyu hapa tumweke labda awe A, huyu awe B, huyu awe C, huyu awe D, huyu hapa awe E, huyu hapa awe F. Umeona? Sasa wewe katika unapoanza watu wako sita utajikuta labda umepata mtu A na mtu B. Huyu hapa. Wawili tu hao wa juu, mtu A na mtu B. Lakini ushirikiano unakuja pale unapo hawa watakapoanza kuingiza watu wao sita. Maana ukumbuke kila anayeingia ataanza kuingiza watu sita katika stage ya kwanza. Kwa hiyo huyu mtu A atakapoanza kuingiza watu wake sita na huyu mtu B atakapoanza kuingiza watu wake sita, kule website automatically kabisa itachukua watu wawili kutoka kwa huyu mtu A, itachukua tena watu wawili kutoka kwa huyu mtu B. Watu hao wawili ndo hawa hapa chini. Mtu C kwa mtu A utachukua mtu C na huyu mtu D huyu hapa. Watachukuliwa hawa wawili. Na kwa huyu hapo mtu wako wa B atachukuliwa mtu E na mtu F. Si tumeelewana? Lakini kumbuka kwamba yani wewe utaingiza hawa wawili tu, in short yani utaingiza wawili, utasubiria waanze kuingiza watu wao sita ili website itachukua hawa hapa wawili wa chini. Wawili kutoka kwa A na wawili kutoka kwa nani? Kwa B. Umeona? Nachafua lakini ndio hivyo ili tuweze kuelewana. Kwa hiyo wawili kutoka kwa mtu A na wawili kutoka kwa mtu B. Lakini kumbuka unavyochukua hawa watu wawili kutoka kwa mtu A au unavyochukua watu wawili kutoka kwa mtu B, haimaanishi kwamba utamnyang'anya mtu A watu wake au wewe utamnyang'anya huyu mtu B watu wake. Hapana, wewe hauwezi ukamnyang'anya. Hawa watu watasoma kote. Kumbuka wewe upo hapa, lakini wewe ulivyokuwa hapa kuna mtu naye alikuchukua. Sasa wewe mwenyewe uliingia kwa connection ya mtu. Huyo mtu yuko wapi? Tunafanya hivi, huyo mtu ndo huyo hapa juu, huyo hapa. Huyo mtu ndo huyo hapa. Huyu ndo aliyekuingiza wewe. Huyu ndo aliyekuingiza wewe na wewe ndo upo hapa. Tukalebo tukasema huyu hapa mtu wako B, huyu mtu wako A. Utachukua hawa watu wawili kwa stage ya kwanza. Sijui inaeleweka hapa. Kwa hiyo cheni yako yenye watu sita itakuwa inaonekana kama hivi. Unapochukua hawa watu wawili, Kwa mtu A na kwa mtu B haimaanishi yani utakuwa umemnyang'anya huyu mtu. Hapana. Watu wake wenyewe watakuwa sita vile vile, ila watasomeka kote. Na wewe mwenyewe ulivyokuwa unaingia ulisoma jina lako kwa watu wawili tuseme. Kwa aliyekuingiza na huyo na yule wa juu yake tuseme. Umeona? Kwa hiyo kiufupi hawa watu sita wanaisha kirahisi sana. Kwa hiyo hii Jamalife ndio maana nimekwambia ni kazi nyepesi. Yaani watu sita wao wanaisha kirahisi sana. Ni kwa mfano huyu hapa mtu watu sita kaanza huyu hapa. Wa kwanza tuseme wa kwanza, wa pili ulioingiza wewe. Website itachukua wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Stage imeisha. Rahisi tu, una move unaenda stage nyingine. Basi baada ya hii stage kwa malipo yao utalipwa $3.